Kuna tofauti kubwa kati ya mawadda na mahaba. Sawa eh? Na ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an alizungumzia mawadda, hajazungumzia mahaba katika zile nguzo tatu. Tumesema nguzo ya kwanza ni nini? Utulivu. Nguzo ya pili mawadda, sijasema mahaba. Nguzo ya tatu rahma, huruma. Sasa hapa mapenzi, mahaba tunayozungumzia. Watu ili waoane lazima wapendane. Lazima yani. Kile kinaitwa mahaba. Katika kipindi kile cha uchumba, kutafutana, mapenzi, ile ambayo unakuwa usiku hulali, unamwona mwenzako, ukifungua kitabu unamwona ndio yeye yuko mbele, ukianza kunywa chai ndio yeye mwambuliji yule anaogelea. Yani unaishi katika love story. Sawa eh? Hicho ni kipindi kinaitwa cha mahaba. Siku hizi vijana wanafanya dating haram katika Uislamu. Sawa? Kwa lengo gani? Tuweze kuelewana, sio na nini? Okay. Kwa nini unafanya dating? Siku unafanya dating unafanyeje? Kama hata una nguo nzuri utaazima, saa ya mkononi utaazima, perfume utaazima. Unatoka kwenye kile chumba chako kichafu kichafu kile, lakini unatoka smart kweli kweli. Nini? Unakwenda kukutana na fulani ambaye ndio mna mahaba. Zote mnachokifanya pale ni acting. Hata kucheka utakuwa unacheka kile, sio kama unavyocheka na wenzako, yani unacheka unatabasamu kidogo. Ushapewa training. Training jinsi gani utaongea na binti, sio ongea ovyo. Utakaa unaangalia angalia saa, kumbe saa yenyewe umeazima. Sawa eh? Na nini? Vitu vyote acting tupu. Na binti naye ametoka kule naye kaazima kwa wenzake, kaazima kwa nini? Amekwenda pale anajifanya mtulivu, anajifanya nini? Anakula kwa uma na kijiko sio na nini? Anachukua na tissue kidogo anajifutafuta hivi. Acting tupu. Hiyo yote inaitwa mahaba. Fake, yani maisha yote ni ya uongo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema mawadda, isema mahaba. Kwa sababu mawadda, mahaba, once mmeshaoana, mnakaa kwenye chumba kimoja, blanketi moja, hamna acting pale. Kama unanuka jasho litasikika tu. Sawa eh? Utakimbilia wapi shekhe? Room moja, shuka moja, blanketi moja. Zile acting zako ziko wapi? Ndio binti anasema, ah, wallahi sikutarajia atakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Ulivutika na mahaba, sio mawadda. Mawadda ni real, wewe ni nani? Una mapenzi ya kweli kabisa. Na haya niwaambie, mara nyingi kama sio mara zote yanapatikana after ndoa. Ndio maana natakiwa mabinti zangu na vijana wangu muombe dua sana kwa Mwenyezi Mungu awape mwenye kheri na nyinyi. Sio kwa ujanja wenu, kwa kuchagua kwenu mtaingia katika tundu bovu. Maekta wako wengi sana mtaani na maekta wazuri. Sasa vijana wa kiume, mashaallah. Yaani wanabidi wapate zawadi ya Oscar anapokuwa anamtafuta binti, yani ana act kweli. Ngoja sasa akupate ndio utamjua really yeye ni nani. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha mapenzi muhimu sana wanandoa kukifahamu vizuri kabla ya kuingia katika ndoa, msidanganyike.